Kutoka kwa official DJ wa Lavalava, anafahamika kama DJ Juki, ambaye amefikisha views zaidi ya milioni 12 kwenye TikTok kupitia wimbo wake wa Landa ambao amemshirikisha Chino Kid, G Nako, G Warawara na mshikaji wetu kutoka SA. So nimeona si vibaya nikampigia simu DJ Juki aweze kutuambia kwake hii ina maana gani kwenye mziki wake, ndio anaanza, lakini pia ameweka rekodi ya peke yake. So niko hewani na DJ Juki, tamsikia hapa.
Inakuwaje mzee?
Shwari mzee wangu, hongera, una project yako mpya, ni project yako ya kwanza, lakini imeonyesha makubwa sana.
Wakaa
DJ wa kwanza kuweza kufikisha streams au views zaidi ya milioni 12 kwenye TikTok, sio swala dogo mzee wangu. Unaichukuliaje hiyo?
ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu kikubwa sana kuwa mtu wa kwanza kuweka history. Ujue tangia game ya DJ ianze kujawahi kuwa na mafanikio kwenye upande huo, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mimi kuwa mtu wa kwanza kuweka rekodi ya hizo namba, kuzifikisha hizo namba, kutoa nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru mashabiki, kushukuru wadau na watu wote wanaosapoti. Tunawashukuru sana na tunaomba waendelee kutusapoti, tuzidi kuinua industry yetu ya Bongo DJs, tunaelewa.
Ndio.
Kwa watu wazidi kutusapoti na sisi tuzidi kufanya vizuri, na ma DJ tuzidi kuweka record, tuzidi kuweka history. Yeah.
Ma DJ ni wengi wamefanya, kwa nini DJ Juki sasa hivi? Kipi special sana unakiona kwenye project yako?
Siku tu ni muda wa Mwenyezi Mungu, ni muda sahihi sana. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo mpangaji wa kila kitu. So pengine alipanga DJ Juki akianza kufanya ndo awe mkombozi. Kwa hiyo ni yeye Mwenyezi Mungu mipango yake.
Okay, ni jambo kubwa sana na naamini pia iwe kama inspiration. Unahisi hawatachukia kweli wenzako?
Kuchukia, mtu akichukia tunaita hiyo ni mbaya, lakini kwa mtu mwelewa ni atafurahia mafanikio kwa sababu ataona nimeweza kuchonga barabara kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, unaelewa.
Okay.
Kama mimi kuna brother ambao walikuwa wananitangulia waliwahi kuchukua tuzo, washachukua tuzo. Mimi sikuwahi kuchukia kipindi ambacho mimi sifanyi vizuri, sikuwahi kuchukia. Nilifurahia, niliona wao wananiletea mimi urahisi wa kuja kufanya kile ninachotaka kukifanya. Kwa hiyo maana wao walipofika mpaka hapo, kwa hiyo na mimi nimepapokea kutoka hapo kuendelea. Mimi kwangu ilikuwa ni furaha tu kuona mabraza wanashinda tuzo, kwa hiyo ni furaha tu.
Okay, mpango wowote wa kuwashirikisha ma DJ wenzako kwenye project zinazokuja?
Yeah. Upo, lazima nitakuwa na nyimbo ambazo nafanya ma DJ hapa hapa Tanzania. Lengo sio kushindana au lengo sio kumkomoa mtu, lengo ni kuhakikisha industry yetu na tasnia yetu inakuwa kubwa, inaonekana katika ukubwa, tunathaminika.
Spotlight.